Tutazame makala ambayo imeandaliwa hapa na mfuatiliaji wa masuala ya kisiasa hapa nchini Tanzania kutoka hapa East Africa TV. Samson Charles ametuandalia makala inayomhusu marehemu Bernard Camillus Membe.
Bernard Camillus Membe alizaliwa Novemba 9, 1953 katika kijiji cha Rondo Chiponda, wilaya ya Lindi, mkoani Lindi. Ni mtoto wa pili kati ya saba wa familia ya mzee Camillus Anthony Ntachile na mama Cecilia John Membe. Membe alianza elimu ya msingi mwaka 1962 katika shule ya Rondo Chiponda na alihitimu mwaka 1968. Baadaye alikwenda kuendelea na masomo ya sekondari katika seminari ya Namupa na kusoma kidato cha kwanza na nne mwaka 1969 mpaka mwaka 1972. Akasoma kidato cha tano na sita katika seminari ya Itaga mkoani Tabora kuanzia mwaka 1973 mpaka mwaka 1974. Membe alijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Baada ya kumaliza JKT akaajiriwa na ofisi ya Rais na kufanya kazi kwa muda wa miaka 6, ndipo akajiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kusomea shahada ya sayansi ya siasa na utawala wa umma kuanzia mwaka 1980 hadi 1984. Mwaka 1986 Membe alifunga ndoa takatifu na Dorcas Richard Masanche katika parokia ya Mtakatifu Joseph, Dar es Salaam. Familia hii ikajaliwa kupata watoto watatu ambao ni Cecilia, Richard na Dennis. Safari yake ya kisiasa ilianza mwaka 2000 kwenye uchaguzi mkuu alipoomba ridhaa ya ubunge wa jimbo la Mtama mkoani Lindi kwa tiketi ya CCM. Membe akachaguliwa na wananchi wa Mtama kwa wakati huo akiwa na umri wa miaka 47. Mwaka 2020 Bernard Membe akasema ikiwa vyama vya upinzani vitaungana na kumpa ridhaa ya kugombea nafasi ya urais, basi atakuwa tayari kupambana na hayati Dr. John Pombe Magufuli. Hakufanikiwa, kwani akapata misukosuko mingi ya kisiasa ndani ya chama chake na hata kutimuliwa wanachama. Akajiunga na chama cha ACT Wazalendo na kugombea urais kupitia chama hicho, ambapo alikuwa ni mshindi wa tatu kwa kupata kura 81,129 sawa na asilimia 0.5. Lakini mwaka jana akarejea tena kwenye chama chake CCM. Bernard Camillus Membe amefariki dunia leo asubuhi Mei 12, 2023 akiwa katika hospitali ya Kairuki, Dar es Salaam. Bwana alitoa, Bwana ametoa. Mimi ni Samson Charles, EATV.